Isome ikutunze kwa manufaa ya baadaye, kwani elimu ni ufunguo wa maisha. Soma, oh soma, ah, soma, oh soma, ah, soma, oh soma.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kabla sijakupisha, nasema tu kwa ufupi, nasema hawa na sisi tuliokuwa wizarani sote tunafanya kazi moja ya kusimamia elimu katika wilaya zetu na mkoa wetu. Sasa tuna katika utekelezaji au mitaala mipya inabidi na sisi tubadilike, vitu ndio hivyo hivyo vya kusimamia, lakini tujitahidi tuende tufanye kwa pamoja ili tushike mbele. Lakini tuko hapa kwa kikao si kirefu sana, lakini cha kupeana vitu then itakuwa vikao endelevu. Tushaambia hichi tumefanya hivi kwa hii mwezi wa tatu kwa Mwanza, mwingine tutafanya mwezi wa sita, ndio kama zikifika uhai, na tutakiendelea kila baada ya miezi 3, na wao watakuwa huko chini washafanya kazi nyingi. Tutakutana, tutabadilishana mawazo, alafu tutakuwa tunapeana ili tuweze kusukuma gurudumu. Sasa kwa vile shasema sana, it is your time kuzungumza, kuwawaidhi, kutoa na maelekezo ili tupate kuendelea na kazi yetu. Asante.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutukutanisha siku ya leo tukiwa wazima. La pili ni washukuru, kwanza ni washukuru wakurugenzi hawa wawili wa msingi na maandalizi na sekondari kwa kuamua na mimi nije kushiriki katika kikao hiki, kikao kazi ambacho kinahitaji watendaji, lakini kwa mahaba yao wakasema hapana, na wewe uje upate kutia neno lako. Kwa nakushukuruni sana. Mimi sitokuwa na mengi, kikubwa ni kupongezeni. Kwanza nikupongezeni, nianze kuwapongeza wakurugenzi ambao mmepewa dhamana hii ya kusimamia idara hizi. Najua mafunzo haya yametokana na ziara yenu ambayo mlioifanya wiki moja katika mkoa wa Dodoma, kwa maana Tanzania bara. Mlifanya ziara ya kwenda kujifunza jinsi gani wenzetu wanaendesha idara hizi za maandalizi pamoja na idara ya sekondari katika vile vile vikao vyetu vya mashirikiano. Kwa hiyo baada ya kurudi ziara hiyo, kaona ni busara kuja kukaa na watendaji ili na wao waweze kupata kile ambacho mlichokipata. Nikupongezeni kwa maana mngeweza kurudi mkaandika ripoti au msiandike ripoti, mkaweka makabrasha ndani, msikitoe kile ambacho kilichokusudiwa. Lakini mmefanya ungwana mzuri baada ya kurudi safari. Hivi ndio inavyotakiwa. Mnakutana na wenzenu, mnawapa njia jinsi gani wenzetu wanafanya ili waweze kufanikiwa. Lakini nitumie nafasi hii pia niwaombe wakurugenzi, kama kuwaomba ama kuagiza, maana yake katika mipango yenu, ofisi zenu mnazozipanga, wekeni utaratibu na maafisa hao wa afisa wa elimu wa mikoa, taaluma, na wao wapate zile fursa za kwenda kukutana na wenzao hata kwa mwaka au miezi 6 iwe mara moja. Kwanza itaweza wao wenyewe kuwajenga kuweza zaidi kujiamini na kuweza kuamini kile ambacho wanakisimamia na wenzao wanakisimamia vipi. Safari hizi ama hizi ziara za kimasomo zinakujenga. Naamini mkurugenzi Asia hapa na mkurugenzi Fatuma, baada ya kurudi safari hizi, naamini hata uelewa wenu umezidi kuimarika zaidi. Mmezidi kuona wenzenu nini wanafanya, wapi wanaelekea. Tunasikia tu nyimbo mitaala, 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 lakini kama hujakaa na hao ambao walioichakata, maanake huwezi kuweza kupata kile ambacho kama ambacho kilichopangwa. Kwa hiyo ziara hii naamini itazaa matunda, na moja ya matunda ziara hii ni haya mafunzo ambayo mmewapata. Mafunzo haya ambayo wakurugenzi wameamua kuja kuwasilisha kwenu kama ni wasaidizi wao nambari moja katika idara zao. Maanake ukiondoa hawa maafisa wao katika idara, watu wanaoangalia zaidi ni wasimamizi.
Nyinyi ni kama wasimamizi, maafisa elimu mikoa, taaluma na viongozi wengine, kwa maana kazi zao haziwi nzuri kama hajawajakaa na nyinyi wakakupeni mikakati au na nyinyi mkawapa mikakati kwa jinsi gani ya kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo hili naomba mlizingatie, mtengeneze utaratibu. Juzi nilikuwepo Pemba kule, watu walipewa mafunzo kuhusiana na masuala ya vinua mgongo kupitia mradi wetu ule wa Sebe, na nyie tumieni fursa ile ile kupitia mradi ule ule wa Sebe kutoa maafisa at least wawili wawili wende wakapate huo uelewa. Tushafahamiana? Haya. Kwa hiyo hilo nimesema nilisisitize. Lakini kwa upande wenu maafisa elimu mikoa na wilaya na maafisa taaluma, nyote mnafahamu nyinyi ni watu muhimu ambao kimiundo mnatakiwa mripoti kwa katibu mkuu, kwa maana katibu mkuu pale, naibu katibu mkuu taaluma, naibu katibu mkuu utawala. Nyie ndo nini yenu pale mnapoenda kuripoti. Lakini kwa hiyo moja majukumu yenu kama tulivyosema ni kwenda kusaidia usimamizi katika mikoa. Nyinyi ndio wakuu wa mikoa hapa katika sekta hii ya elimu. Ndio maana leo hapa kwa sababu tuko mjini Magharibi hajakaa Dr. Sudi hapa, kakaa Sheikh Mohamed, kwa maana ndio mkoa wake huo. Kwa hiyo twendeni mkasimamie mikoa yenu. Serikali ama wizara iliamua kuboresha mazingira yenu kwanza ya kufanyia kazi. Kwa bahati njema, ofisi zenu zile za maafisa elimu wilaya tayari zimeshafunguliwa katika kila maeneo, hasa kwa upande wa Pemba kule mkoani tayari, Chake Chake tayari, Wete tayari, na hapa Unguja wilaya ya mjini tayari. Kwa hiyo nimesema nizungumze hayo. Samahani sana kuchukua hotuba yangu refu, lakini mimi nawaamini nyinyi sana sana kwa sababu mnafanya kazi nzuri, na hata mikoa, wakuu wa mikoa wale wakuu wa wilaya, moja ya watu ambao wanakuaminini ni nyinyi, sababu wakisimama wakitoa takwimu za mkoa wake, manake ile ni kazi ambayo wewe ni kazi yako ambayo umeenda kufanya. Kwa hiyo niwaombe sana mfanye kazi, mjitoe, watu wanaona mnachokifanya, na kizuri kinajiuza jamani, kibaya kinajitembeza. Basi nawashukuru sana, poleni na hongereni kwa kazi nzuri.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, ndugu mkurugenzi, ndugu maafisa wenzangu. Mheshimiwa Naibu Waziri, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nafasi ya pili ni kukushukuru na kupongeza wewe kwa dhati kabisa. Tunaweza kusema kwa mchango mkubwa na sapoti kubwa ambayo unatupa, lakini zaidi kwa lecture hii ambayo imetumia takriban dakika 40 ni sawa na kozi nzima au semester nzima ya chuo kikuu. Tumefarajika sana na maelezo yako haya, maelekezo yako haya. Kwetu sisi tunakuahidi kwenda kuwafanyia kazi kwa lengo lile lile, kwanza la kuleta maendeleo ya elimu katika nchi yetu ambayo yanaendana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna la kukuambia isipokuwa tunakushukuru sana, tunakuambia asante, tunakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu uendelee kuwa nasi pamoja ili tuweze kufanikisha malengo yetu tuliyopangiwa. Baada ya kusema hayo, tunakuomba unaweza kuendelea na shughuli nyingine ili.
Kwa jina naitwa Madam Meja Ramadhan Haji, afisa elimu taaluma wilaya ya Magharibi B Sekondari. Nataka kuelezea kidogo tu kwa ufupi jinsi nitakapoifikisha hii kadhi ambayo imekuja kwetu kuhusu mabadiliko ya mitaala. Mitaala kwa kweli imebadilika, hususan kwa sekondari zaidi, sasa hivi ndo tunayoiangalia. Baadhi ya kombi zimebadilika, baadhi ya kombi zimeondoshwa. Kwa maana hiyo, mimi ni kama afisa taaluma, ni jukumu langu kupita kwenye jamii, na jamii imegawika katika sehemu mbili. Jamii ya mwanzo Ni wale wazazi wenyewe ambao wao ndio wanaosomesha watoto wao. Ni lazima tufike kwenda kuwafahamisha mabadiliko yote kwa ujumla ambayo yamejitokeza, ili waelewe wanafunzi wao sasa wanasoma nini na nini na nini na wapi waelekee. Lakini tukija kwetu kwa wanafunzi, wao ndo kabisa, kwa maana ndo watendaji wanaolengwa, waliobadilishwa hiyo mitaala. Na wao pia tutazungumza nao, hamna wasiwasi, wasiwe na shaka. Tutazichambua kombi namna zilivyo, kilichotoka, kilichoingia na kinachoongezwa. Hayo yote tutayazungumza na imani yangu yatapokewa, kwa maana si vitu shida wala si vitu vya mshituko, ni hali ya kawaida. Ndo yale yale masomo, ndo yale yale, ila lile limejipanga, kombi hii imetoka imeingia hii, kwa maana hakuna tatizo.
Asante sana.
Ni Hamadi Habib Bakari, natokea idara ya elimu maandalizi na msingi, ni afisa au ni mkuu wa divisheni ya elimu ya maandalizi pale Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kikao cha leo ni kikao ambacho tumeshirikishwa, kikao shirikishi, kikao ambacho kimeshirikisha wadau mbalimbali kuanzia ngazi ya maandalizi, msingi, lakini mpaka sekondari. Lengo kwenda kujadili mabadiliko ambayo yanayotokea katika nchi yetu kuanzia Tanzania bara mpaka huko visiwani. Kwa hiyo kwanza tujue mabadiliko ni kitu cha kawaida, na serikali haiji na mabadiliko, lazima tayari kuna tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa ndiyo ikaenda na mabadiliko. Nini nchi inahitaji? Nini inahitaji wataalamu wa aina gani? Kwa hiyo mabadiliko ni vitu ambavyo kwa kawaida katika nchi. Kwa hiyo mabadiliko haya yanakwenda sasa kwenda sambamba na yale zile vision za serikali katika kuweza kuandaa wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo mikakati ya wizara, matumaini yangu inakwenda kutumia njia mbalimbali ambazo katika kuweza kukabiliana na hayo. Kwanza ni kutakuwa na mikutano ya hadhara ambayo jamii na wadau watakuwepo katika kuweza kuonyesha vile. Lakini vile vile tutakuwa na njia ya kutumia vyombo vya habari kuanzia televisheni, kuanzia na redio, lakini na hata kwenye hii mitandao siku hizi ya kijamii nayo ambayo ina ushawishi mkubwa sana katika kuweza kuelewa watu. Nafikiri hii nayo itakwenda kusukuma na kusaidia namna gani jamii na wazazi wanakwenda kuelewa kwenye haya mabadiliko ambayo serikali ya Tanzania ambayo inasimamiwa na viongozi wetu sasa, ili waelewe nini ambacho tunakwenda kuchitaka kwa watoto wetu, ili tuweze kuzalisha watoto ambao watakwenda sambamba na mabadiliko ambayo yametokea kwa taifa hili.